Mhashamu Wolfgang Pisa, Askofu wa Lindi na Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania. Mwadhama Protas Cardinal Rugambwa, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora. Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mhashamu Yuda Tadei Ruwaichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Washamu maaskofu wakuu na maaskofu wote. Waheshimiwa viongozi wakuu wa serikali, Dr. Doto Biteko, mapadre, mashemasi, watawa na waseminaristi, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Naomba niruhusu nitoe salamu zangu za shukrani kwa kualikwa kushiriki katika tukio hili muhimu sana la Kanisa Katoliki la Tanzania, kilele cha maadhimisho ya Kongamano la 5 la Ekaristi katika uwanja huu wa taifa uliobeba umati wa watu waliopendeza na waliojaa furaha. Asante sana. Ninafahamu kwamba kongamano hili la Ekaristi Takatifu limeadhimishwa katika siku za usoni kwa mipango mbalimbali na limetoa matokeo chanya na dhahiri katika Baraza la Maaskofu Tanzania. Liliboreshwa kwa sala, mafundisho mbalimbali, semina, hija na mipango mingine iliyolenga kuandaa waamini kuelewa vizuri zaidi umuhimu wa Ekaristi Takatifu kama kiini cha maisha yetu ya Kikristo. Tumekusanyika leo sio kuhitimisha kongamano hili, bali kuanza upya kwa bidii awamu mpya katika maisha yetu ya kiroho, ili kutekeleza yote tuliyojifunza na kuendelea kufurahia faida za Ekaristi. Niruhusu nitoe salamu za Baba Mtakatifu Fransisko ambaye ameungana nasi katika sala na anathamini adhimisho hili na anatamani kwamba litazaa matunda kwa kanisa katika nchi hii nzuri. Wapendwa watu wa Mungu mliopo hapa na wale waliounganishwa nasi kupitia mitandao ya kijamii, niruhusu niseme kwamba Ekaristi kwetu sisi tunaomwamini Kristo ni mkate wa uzima, kwa sababu ni Kristo mwenyewe aliye chanzo na sababu pekee ya maisha yetu katika maumbo ya mwili na damu, anajitoa kwa ajili yetu. Na waalika tuthamini na kushukuru kwa zawadi ya uhai tuliyopewa bure kutoka kwa Mungu na kubaki katika ushirika na Kristo. Ili kuishi tunahitaji kula. Siku zote tuombe kupata mkate wetu wa kila siku ambao ni mkate wa uzima. Ekaristi inatuunganisha na Kristo na inatujumuisha pamoja na ndugu zetu bila ubaguzi.
Mtakatifu Paulo aliandika, kikombe cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate tumengao si ushirika wa mwili wa Kristo? Kama Wakatoliki, Ekaristi inaimarisha upendo wetu kwa Mungu na kwa sisi kwa sisi, na inatufanya kubaki kama washiriki hai wa jumuiya ya upendo na maisha, kwa kuwa Kristo ndiye njia, ukweli na uzima. Ili kuadhimisha Ekaristi, mapadre wanahitajika. Kanisa ulimwenguni kote lina upungufu mkubwa wa mapadre. Tuendelee kuombea kupata miito hasa ya maisha ya ndoa matulivu, ambayo kutoka katika familia hizo miito ya mapadre na ya watawa itastawi. Malezi yanayotolewa na wazazi katika familia wanapotimiza wajibu wao wa kulea yanatoa matokeo mazuri ya kuwa na jamii yenye maelewano na yenye kuenzi haki na amani. Na wapongeza wazazi kwa kazi hii muhimu. Yesu alisema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anakaa ndani yangu, nami ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma, nami ninaishi kwa ajili ya Baba, vivyo hivyo yeye anilaye ataishi kwa ajili yangu. Sisi sote tunatamani kuishi, tubaki daima katika ushirika na Yesu. Ekaristi inatuunganisha pamoja na Kristo kama familia moja, pamoja na kaka na dada zetu katika imani. Tunabaki tumeungana na Kristo na uongozi mkuu wa kanisa na maaskofu na mapadre na jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo kama familia ya Mungu. Napenda pia kuwashukuru viongozi wa serikali waliofika katika kongamano hili kwa msaada wao, pamoja na vyombo vya usalama vya serikali kwa utumishi wao uliotukuka katika kuhakikisha usalama katika uwanja huu na kwa umuhimu waliotoa kwa adhimisho hili. Hii ni ishara tosha ya ushirikiano na mshikamano wa serikali ya Tanzania na Kanisa Katoliki unaoruhusu matukio kama haya kuadhimishwa kwa uwazi na kwa amani. Asante sana. Wapendwa, tukio hili libaki kuwa mbegu ya umoja, amani, upendo, maelewano, heshima na uaminifu wetu, na turuhusu Ekaristi Takatifu ibadilishe maisha yetu kuwa mazuri zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Tumsifu Yesu Kristo. And now I'm very happy to read in English the message that the Holy Father Francis wrote in the occasion of this wonderful and historic event and celebration here in Dar es Salaam. The Most Reverend Wolfgang Pisa, Bishop of Lindi, President of the Tanzania Episcopal Conference. His Holiness Pope Francis sends cordial greetings to the bishops, the clergy, religious and lay faithful of Tanzania, and all those gathered in Dar es Salaam for the 5th National Eucharistic Congress. Joining you in giving thanks to Almighty God for the many graces bestowed on the local church, His Holiness trusts that this occasion will provide an opportunity for all to deepen their devotion to our Lord's presence in the Eucharist, for it is the source and summit of the Christian life and the supreme way that Christ desires to impart his own life of charity to each one of you. As you also celebrate the 50th anniversary of the small Christian communities, the Holy Father prays that the Holy Spirit will form you ever more closely as the living body of Christ and strengthens you in fraternal solidarity, so that you can advance God's kingdom more fruitfully and joyfully, especially in care for the marginalized and those lacking in hope. With these sentiments, he sends his blessing as a pledge of peace in the Lord. Signed, Cardinal Pietro Parolin, Secretary of State of His Holiness.